Pole bwana.
Bana, mimi nashukuru Mungu mchezo umeisha salama, ila isipokuwa mimi ninachoumia kikweli, hata kama Simba ni mbovu, lakini sio kutoa sare na ASEC mbovu kama hii. Ila shida iliyokuwepo, mimi ninachomshauri Mohamed, kama hajatoa hii hela, kama hajatoa bilioni 20 basi asitoe tu, kwa sababu kinachokuwepo mpaka sasa hivi naona watu waliokuwepo wengi ni wapigaji. Inapoonekana wewe mwangalie Chama ni mtu wa kukaba kwa macho, kwa sababu goli la pili inapigwa cross, Chama anakwenda kukaba na macho yeye na mwenzie Kennedy Juma. Kwa hiyo mimi nasema hivi, sasa hivi kama sisi mashabiki wa Simba ni wastaarabu, kama ingekuwa mashabiki wa Yanga kiukweli, Mangungu na mwenzie Try Again sasa wanachomewa hata nyumba moto. Mimi nakwambia kuna shida, Simba sio mbovu ya kutoa sare na ASEC mbovu kama hii. Isipokuwa viongozi ndio bado kuna ubabaifu pale, mimi nakwambia, kwa sababu inavyosemekana mechi ile ya Simba na National, Mohamed aliahidi hela, mpaka sasa hivi wachezaji hawajapewa hata 100.
Wachezaji?
Hamna hata mmoja alopata posho.
Kwa hiyo wachezaji wako vizuri, ila
wachezaji wako vizuri, Simba sio mbovu wa kutoa sare na ASEC mbovu hii.
Lakini
wewe angalia, wewe ndugu mwandishi, angalia Simba ilivyocheza mpira na National. Angalia Simba mpira uliocheza na National ndio mpira wa kucheza huu. Ndio leo sisi tunatoa sare na ASEC. Yaani mimi kutoa sare na National mimi siumii, ila na ASEC. Kocha mpya bado nasikia hajafika.
Lakini ndio mmeshamsajili.
Na hata akifika, kwa sababu morali hamna, morali. Morali hamna. Akina Matola nao pia anasema wazao wapewe timu, akina pia hamna kitu babu. Wewe kwani unaenda kumtoa Shemaloni Fondo unamwacha Kennedy Juma?
Kwa hiyo unataka kuniambia labda uongozi pale jinsi ulivyo, kikosi wamepanga uongozi, wamepanga nanili wakina Matola.
Nataka nikwambie hivi, morali inatokea na kulingana na posho. Kama posho watu hawajapatiwa zile toka za mechi ya African Super League mpaka sasa hivi, unategemea watu watacheza, wataperform jua kama unavyojua Simba.
Pole ndugu yangu.
Mimi nashukuru Mungu. Asante sana. Baba, sasa hivi ukisema robo ni uongo. Kama unaweza kuja labda makundi ya mbuzi. Mimi nakwambia makundi yenyewe tutaibika babu. Mimi nakwambia kwa sababu mimi ninavyojua kwa hivi Wydad atatupiga nje ndani.
Sababu hazieleweki.
Hakuna malengo hayo, malengo bila morali baba. Performance mbovu. Timu haieleweki, timu inakaba kwa macho.
Inatuumiza sisi mashabiki. Wachezaji hawafanyi kitu.
Simba wafanyaje? Viongozi wajiuzuru.
Viongozi wajiuzuru.
Yaani Mangungu na mwenzie Try Again.
viongozi Wajiuzuru. Watu wache
Mangungu na Try Again.
Watu
yao, kwa sababu umesikia babu.
timu imekuwa mbovu mpaka
Kuna watu ambao kipindi cha uchaguzi walipatiwa pesa na kina Mangungu na kina Try Again. Na ndio sasa hivi ndio bado ambao wanaweza kwa
Arudi Babla, awe sio.
Awe sio.
Hatuwataki. Nasemaje? Wapigaji hatuwataki.
Hatuji uwanjani kwa hii.
Tumechoka.
Hatuji uwanjani.
Kwa nini? Watu wanao huruma, sisi tunafuatana na timu yetu popote inapoenda.
Yaani Simba inatia uvivu hata kwenda kuangalia banda ya TV.
Leo hii sasa wewe, yani hakuna mchezaji yoyote hapa waliokuwepo hapa. Nakutajia blaza, wachezaji ambao wana uchungu na timu. Nakutajia Kibu Dennis, sawa?
Sawa blaza.
Shemaloni Fondo, Sawa bwana.
Sawa blaza.
Inonga Baka.
Sawa
sawa.
Na
Wachezaji nakwambia. Mimi nisikiza mimi.
Babla arudi.
Tunamhitaji Babla. Nasema hivi, Babla tunamhitaji, Mangungu na wenzake hatuachi. Watu wachi. Tunamhitaji Mangungu, Babla hatuachi. Mangungu aende. Tunamhitaji Babla aje. Babla arudi.
Tunaumia ni
Hatutaki Babla arudi. Sisi tunaumia sana.